Unajua, juzi niliona kuna mtu alitaja mimi pahali, mimi na Deputy President na Kimani Ichung'wah, nikasikia natajwa, sijui tulikuwa wapi siku gani. Mimi nataka kuambia hao watu na mzee, wacha kuogopa. Unaogopa nini? Tumekwambia kitambo, tukakwambia wakati ya uchaguzi, you are dealing with watoto ya Mau Mau, you are dealing with battle hardened leader who was brought up akikunywa mursik. Yeye hakutusikiza.
Lazima tugodhe. Nataka niongelee mambo ya Kindiki na Ndindi Nyoro. Kindiki ni high time ni kuambia uachane na Ndindi Nyoro. Simba ikiwa imelala haijamaanisha ati haiwezi kuwika venye inataka. Usione Ndindi Nyoro amenyamaza pale kwake nyumbani na hakuna kitu yenye anaongea. Wachana na yeye aendelee kunyamaza venye iko. Akiamua ni kuamuka na kuambia, wa utalia. Utalia, wachana kubishana na Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro ni mtu mwenye anajua venye anafanya kazi yake. Wewe unaendelea kubishana na mtu mwenye anafanya kazi, wewe hufanyi kazi. Wewe unaona unapelekwa hivi na hii vampire venye inakwambia fanya ndio unataka. Hii vampire imekwambia chokoza Ndindi Nyoro, umeamua kumchokoza Kindiki. Na hiyo sauti yako ndogo sana. Hiyo ya ringtone ni tukiweka kwa simu italia ring. Hiyo ndio umeamua kuitumia venye unataka. Na mimi nakuambia wachana na nani, endelee kufanya kazi yake. Wewe unaona kwake maendeleo venye anaifanya, anatengeneza maendeleo vizuri. Ukiangalia hizo barabara hizo za machochoro, hizo chomo, anaweka nini kokoto. Angalia tena kwa shule, mataisi zinatengenezwa vizuri. Lakini huko kwa national government hakuna kitu yoyote mnafanya. Nyinyi ni venye mtaiba pesa zetu mweke kwa mfuko.
Kula tu matax zetu.
Hizo ndio vitu zenye tu mnajua. Eastern tena mkuje muangalie mambo za mabasari venye Ndindi Nyoro anafanya kwake, amtaki kufanya hivyo. Juu Ndindi Nyoro kwake ukiangalia saizi mzazi tu anaenda shule na dhao. Na mtoto bado anakula kwa shule na anakunywa uji kwa shule bado. Na hiyo uangalie ni form 1 na form 2 hizo shule. Primary bado imeangaliwa vizuri.
Ngodha mngodhe tena
Na mniambia kuna watu wako juu, kuna mavampire ziko juu zinataka kufanya venye zinataka.
kama wakina Zakayo.
Waibe pesa zetu. Hizo tu ndio haja zenye wako nazo. Kuanzia na akina Kindiki. Unaona umeshaamua kwenda Central unafukuzwa. Hizo ndio vitu zenye unafanya. Alafu kuna vampire imeamua kutuulia watoto wetu. Tumechoka, ni high point, tumechoka. Na tumechoka kuuliwa. Wazazi wetu hata kuwa wakilia juu ya hiyo vampire yenye inaua watoto wetu. Kuna vampire inatulia watoto kila siku. Haitaki kusikia mtu akiongea pahali. We are tired with this vampire. Tunataka izege na tuinau. Hii vampire tumechoka nayo na hatutawahi mlomboto.
Kasongo tole
Na hatutawahi munakuo.
na tumemnao.
Mimi kazi ya hii vampire hii imeamua imetulia watoto. Hao watoto wametafutwa Disemba mzima, saizi wanapatikana mochari. Sasa ngata yao ndio inaendwa. Uone ngata zao ndio zinaendwa saa hii. Na wazazi wanalia. Na wazazi walikuwa wanalia wapate watoto wao wakiwa hai, lakini wamewapata wakiwa nini? Wamepata kama wamegenya.
Wamenyuria.
Hiyo ndio design yenye wamewapata wakiwa. Mimi nawaambia hii government hii ya vampire hii tumechoka nayo. Hii vampire tunaiambia itazega kwao na tutainauo.
Thank you.
Na nimekuambia we Ndindi Nyoro, endelea kufanya kazi yako, mtu asikutishe. Mtu akikutisha tuna nini finish malo.
Na huyo Kasongo tutamfinish kwa mahali.
Kumwambia Rais William Samoei Ruto na kumwambia ndugu yake mkubwa Raila Amolo Odinga waache kukidnap watoto wa watu. Hauwezi kwenda kukidnap mtoto wa watu unampeleka mochari. Wenye watoto walienda mochari hawakuona watoto, ati kwa siku mbili wametoka huko wanaenda huko, ati wanapigiwa simu ati watoto wako mochari. Mimi nataka kuambia rais, na hii kitu inaitwa broad based government, muache kuua watoto wa watu. Mimi nataka kuambia huyu rais ndiye alisema ati akiweka Biblia chini, kumbe akiweka Biblia chini ni kuua watoto wa watu. Hiyo ndio kitu anajua. Maendeleo ya kwanza Ruto ametufanyia Ni kuua watoto wa watu. Maendeleo ya pili Ruto ametufanyia ni kuletea LGBTQ. Ati wao wache mtoto wako msichana mrembo, ati utafute mwanaume mwenzako. Hiyo ndio maendeleo ule jamaa anajua, na ndugu yake mkubwa anaitwa Raila Odinga. Mimi my friend, hautanitisha. Mimi wacha niwaambie, serikali ambayo inaongoza hii nchi ni ya broad based government. Broad based government. Watu ambao wameleta broad based government ni watu wawili wanajiita William Ruto na Raila Amolo Odinga, na wakatuambia ati wametuletea watu wanaitwa expert. Wale majambazi wanakulanga nchi, wale majambazi wa kukula na William Ruto, na kuna majambazi wa kukula na Raila Amolo Odinga. Mimi kama Dennis Wanjala kutoka Bungoma County, huyu Rais William Ruto alikuja kutuambia kuwa huyu Rai mwenye alifanya Webuye Pan Pepe kakufa, mwenye saa hii ati aliambiwa rais akiwa huko ule Western, akaambia Rai ati maneno yake ni matatu. Hatukuwa tunajua huyu Rai analetwa chini ya maji kuingia Mumias Sugar ili aangushe Mumias Sugar. Sasa hivi tunaongea na nyinyi, Rai amerudishwa Mumias Sugar. Mpango ya William Ruto ni kumaliza watu wa Western. Ati ndio sisi tuanze kufuata yeye vile watu wa Mount Kenya walishajua taktiki zake. Mimi nataka kuambia watu wa Western, masaa imefika. Sisi hatutakubali kuweza kuuziwa uoga na ule Rai. Ule Rai lazima atoke Mumias. Kama hatoki, mimi nataka kuambia rais, sisi tutapambana na wewe. Huyu Rai aliangusha Webuye. Rai tena umemchukua baadaye aende West Kenya, ati mnataka kumleta aangushe Mumias. Hii haitawezekana. Ati analetwa sababu ya molasses. Hii molasses ndiye ilifanya Mumias ikufe. Mwenye alikuwa anaongoza story ya molasses Mumias ni huyu mzee wenyu wa miaka 100 anaenda AU. Alituletea Mumias ikakufa wakiwa na ule mwingine alitoka ugavana hapa Nairobi.
We baba,
Sasa mnataka tena ati Mumias Sugar ikufe sababu ya Rai.
na uache kutusi Raila,
Mimi Rai, wacha nikuambie. Rai, wacha nikuambie. Rai, wacha nikuambie. Maneno yako ni matatu. Either utoke kwa hiyo Mumias Sugar, uhame Western, ama sisi tutaandamana mpaka utoke.
lakini bwengeke kushabwengeke utoke
Hatutakubali kuuziwa maneno ya Rai Western Region. Na mimi nasema hivi, nataka kuambia jamii ya Western, tumekuwa tukifuata jamii ya tatu kwa muda mrefu. Wakituambia left tunaenda tunapiga kura hapo. Wale watu wako na kibahati mbaya hawezi chukua urais. Mimi nataka kuambia jamii ya Western, Wamalwa, nikimalizia, Wamalwa alitupea direction ya Mount Kenya, tukachukua uongozi wa nchi kama vice president. Mimi nataka kuambia jamii wa Western, direction yenye George Natembeya anaenda kutupea ni direction tunaungana na watu wa mlima tuchukue uongozi wa hii nchi. Hatutaki Wajaluo kutusumbua. Nimesema hatutaki Wajaluo kutusumbua. Mandugu zenyu na Wakalenjin, kwendeni kwa Wakalenjin. Jamii ya Western tunaungana na mandugu zetu wa Kikuyu, wale ni Bantu. Asanteni.
Belongs to Kenya. Ama vipi? Ama vipi? And I want to say this.
2044 presidential candidate.
Even me, as a person who is working in this government, I'm not all much overwhelmed with what is going called abduction.
Sikia mgelu
Manani, unasikia kitu kweli?
Na ningependa niwaambie wale wenzetu, si mnawajua wale pia wanapingaga serikali.
kwenda huko
Ningependa kuambie kama mnaweza kuwa na hint kidogo juu hii yote tuko nayo ya DCI, ya hii ya intelligence zote ya maskari, iwezi wote iwezi fanya intelligence na iwezi leta the exact result.
na masiaidi.
Kama mtu mwenye anafaa asaidie raia ni afaa asaidie serikali ni raia.
And that's why hata on Saturday tumeweka public participation pale Buruburu. Na waita nyinyi wote mkuje Buruburu ili mseme the same same thing. Na nimewakaribisha nyinyi wote bunge la Jacaranda. Jacaranda ria. Jacaranda ria. Government ria. Nataka kusema hivi. The government of Ruto is working very perfectly to reach each and everybody's satisfaction. But the problem are our opponents. Unajua kenye inaendelea hapa Kenya, hata mimi kama President Raimi King la bunge la wananchi 47 County na ujiuliza tutasaidia na wapi? Hii government ya Ruto tunajaribu kuleta unga, tunaleta hata stima, lakini wengine wanazidi tu kuabduct. Na ningependa kuambia our opponents, kindly give this government time to work perfectly, perfectly like other institutions.
Until when?
Government is working.
Until when?
This is the government that is trying to soldier up, is trying to pull up the socks, is trying to reach each and every individual according to how we promised the people during our campaign. Si munaelewa venye tulisema campaign tutasaidia mama mboga, tutasaidia mtu wa bodaboda, lakini sasa hii tukiangalia maneno yote tunajaribu kuweka kutenga pesa haingii, tukitenga haingii, hadi mnajaribu kutupea jina, sisi tunavaka kitenge na bado tujafika hapo, bado mwendo bado. Najaribu kusema hivi, hii government inafanya kazi. Peana William Samoei Ruto at least to work perfectly to reach your target, and the other things that is happening like petty issues, ile ya petty abduction, tunajua venye tutafanya. Thank you very much, Mr. Speaker, and we are with you, Kenya.
Asante sana. Nyinyi wenyewe kila boma iko na party. Hata hao Wakisii wamewashinda. Wakisii wakiambiwa left wanaenda left, na Wakisii wameshikana kimoja hivi. Wakisii watakuja waongoze, Waluhya mtabaki huko.
Very good.
Kabila ingine itakuja iongoze, Waluhya mtabaki huko. Moses Wetangula ako na party yake, Eugene Wamalwa ako na party yake, sijui nani ako na party yake huko, Natembeya ako na party yake huko. Siku gani watakuja kuongea?
Hakuna siku.
Wajackoyah ana register party ya bangi, bado hao watu wataongoza.
Baru ndio hiyo.
Waluhya mwache kutupima akili ati unaongelea jina ya Raila. Raila amekushinda mara 10, alafu unakuja hapa unaongea jina ya Raila. Na nataka kuongea kwa hii mambo ya Justin Muturi.
Mwambie anunue viatu kwanza.
Justin Muturi, kama umechoka kwa hii serikali, toka na uende. Wacha kutusumbua ati mtoto wako aliabductiwa. Kama uko kwa serikali na uko karibu close na president, enda umuulize kwa nini mtoto wako aliabductiwa.
Wewe uone wale Wajaluo wameuliwa na
Mtoto wako amekosa nidhamu. Hao vijana wote wenye wanakuwa abductiwa wamekosa nidhamu. Na wazazi, it is high time tufundishe watoto.
hadi wale wameuliwa.
Na nikimalizia, jamii ya mlima hapa juu, kujeni muungane na Wakenya wenzenu, tusongeze hii nchi mbele. Muacheni na Gachagua na sijui Eugene Wamalwa anaenda kupiga TikTok kare. It is high time tuungane kama jamii moja kwa hii nchi na tusongeze hii nchi mbele. Asanteni sana. Si wewe.